Hello, my people. Good morning, good afternoon, good evening, and good night to those who are experiencing night at this particular time. Yeah, thank you so much for those who have been calling to maybe know my whereabouts, those who are praying with me. Yeah, it's not an easy thing. It's not okay, it's not that easy with me. Yeah, actually today I did a couple of things, and the first thing that I had to do, I had to report to the university board about the loss of my certificate. That's the first thing I had to do. So there's an amount I paid in this receipt. So they are also tracing it because that is a property of the Kenyatta University. So I also had to, lazima, oh, sorry, lazima ningeweza kuripoti ndio waweze kuwa aware. Anyway, inaweza tumika vibaya, wakuwe wako aware. So another thing yenye nilikuja kurealize pia ni ya kwamba these people or this woman, this silly woman aliweza kuchukua birth certificate yangu ambayo yenye aliacha za watoto, ndio hizi ndizo niko nazo hapa. Yangu aliweza kuchukua. So kwa hivyo vitu vyangu ambavyo vilichukuliwa, CV naye ni kitu naweza tengeneza. Na kitu kingine ambacho alichukua my recommendation letter ambayo pia niliandikiwa from the school, na pia ile ambayo niliandikiwa from, wacha nifunge mlango. So alichukua hizo pia the recommendation letter. So with my little intelligence, I think this lady was here for a mission. Na however much mama yangu labda alikuwa anajua, but it has been a long term plan thing. My mom was just innocent from it. Yeye alisupport tu the issue kwa sababu alikuwa anatakia mtoto wake mambo mema. Kwa sababu umejua my mom is also sickling. So maybe I think kwa sababu the way she's sickling, akaona kwamba anafaa hakikisha kwamba mtoto wake ako safe, vitu kama hivyo, you never know. But all in all, I'm really, really working on it. So I also went to the police station because, as you know, many people does not understand my duty. So it is the work of the police officers to do such investigations and also to make sure that justice is found. So I went to the police station. What we discussed there na the requirements, labda zingine sitawaelezea kwa sababu it's not right to discuss some of the things here, but Niliwaambia because hapa Kenya mnaelewa, there are some of the things ukitaka kufanya ufanyiwe haraka, there's a way you behave. Ni ile tu siwezi nikasema hapa kwa kamera because it will not be proper. Na so najua venye nitaweza kushughulika ndio niende because niweze kuongea na the officer in charge hapo ndio tukaweze kufanya hiyo kazi. So my people, ya leo nimezunguka zunguka, nimeenda mpaka Thika KU kureport the missing certificate ndio isikuwe fraudulently used by anyone. So najua ya kwamba venye nimereport things are going to be alright. So wacha nishughulike shughulike, ama kaa polepole, wacha nishughulike shughulike, alafu nikishamaliza najua ya kwamba at long last I'll recover everything because guys, I need to be strong for my kids. I need also to be strong for God. I need to be strong for those people who need me. And what I know, these are just but challenges. These are just but things that are normal. But I have my intelligence, and soon I will come and let you know what is happening. I will come and let you know what is happening because I called my aunt. Na nilipouliza aunt yangu, my aunt anasema yeye alikuwa hawezi akanifanyia kitu kama hicho. So I don't know what is happening, my people. Because to me, I thought my aunt was the chief suspect in whatever that has happened. By the way, guys, mnasema I don't listen to you. I do listen to you guys. Mliniambia nimwage the juice, nilimwaga kwa sababu I don't know what happened. Hata kitanda yangu niliweza kutafuta everywhere, nikaigeuza, nikatoa kila kitu. But mimi kila ambacho sijawahi ogopa ni anything do with kichawi. Uchawi naye haiwezi ikanifaulu, haiwezi ikaniingia, lakini kuibiwa naye naweza ibiwa. But mtu kuleta sijui nini uchawi sijui ati ananipulizia, hiyo hainiwezi. I am past uchawi, lakini naweza ibiwa, naweza wawa, that one sijakataa. Naweza pigwa na naweza tusiwa, lakini siwezi rogwa. That one was what I'm sure of. But for security purposes, huyo ni mtu ambaye ama naweza wekewa sindano kwa kitanda, nikuje nilale nidunge. But anything that to go with spirituality, if it is negativity, hainiwezi. So guys, I've tried my level best and I'm only looking for something kidogo. You just know Work must continue anyways. I don't know why sitaki kuongelelea hii kitu hapa, but you know work must always continue, na fuel lazima inunuliwe na lunch pia lazima watu wapate. Yeah, because there's, by the way guys, certificate yangu nilipata kwa shida sana. Hiyo ndio kitu inaniuma. Certificate yangu nilipata kwa shida zaidi. Mimi I was not this one of these cool kids who are privileged just to go to the university without struggle. I can remember, okay, mimi the first year and second year niliweza kupata hostel pale Nyayo 3. Wenye wamesomea KU mnajua Nyayo 3. Okay, mi nimesomea nyakati ambazo kulikuwa na outbreak ya kunguni Nyayo. Nyayo 3 kule, ile side yetu ya Nyayo 3. Boys walikuwa naishi Nyayo 3, Nyayo 2, alafu girls walikuwa naishi sijui huko Mamenengai bla bla. So sisi tulikuwa Nyayo 3. Na Nyayo 3 I remember we were in a cube. Vitanda zilikuwa 1 2, alafu ingine 1 2, na ni vitanda zingine ndogo ndogo. Na hivyo katika kitanda moja tulikuwa tunalala watu wangapi? Na ni kitanda ilikuwa inatoshana almost na hiki, size yake ilikuwa almost hii kiti yangu, ilikuwa imeongezeka tu kidogo tu na hapa. So we could sleep sometimes there, we sleep hungry kwa sababu labda hujalipa caution fee ya lunch. So mess, we watu wanaenda mess, we uko tu pale. Watoto wa matajiri unaona they are doing their own things, we uko tu pale. Wakati mwingi uko tu library, mtu anadhani ya kwamba you are hardworking na kumbe ni shida zako, unataka kufichia library. So this is a certificate I got through labor, na ilikuwa ni through difficulties. Hata ndio ni graduate, it wasn't easy. It wasn't easy, my people. Ndio ni graduate, it wasn't easy. Hii passport ambayo amechukua, there is a time I was facing a lot of difficulties. Ushaisoma na unaona ya kwamba you are useless. Umesoma lakini hauna kazi. To a point sasa nilipata kazi mahali ambapo nafanya. Ilinibidi nikatafute passport, ambapo hii passport pia ndio nikaweze kuipata, I had to toil. Na passport nilitafuta ya kwamba I had decided that I'm going to do any kind of work outside Kenya. Hata kama ni ya kuosha maiti, hata kama ni ya kufungua sewage. I had decided that that is what I was going to do. Then fortunately nikaitwa interview oversight. Walikuwa wametangaza hizo za internship. Mimi nikaenda nikapata. So the reason why I'm sorry for showing weakness in public, but I was overwhelmed, my people. Because if I remember how much I struggled to get all these things, alafu saa hizo nikawa na hasira nikidhani ya kwamba my aunt was involved in it, because ama auntie wangu hakuna kitu walinisaidia wakati ambapo nilikuwa nasoma. There's nothing walinisaidia nayo. Even sasa huyu mama ambaye sasa amekazana, sister, sister, sister. Huyu mama wakati ambapo my dad died when I was very young, akifukuzwa akikuja kuteseka huku Nairobi, hakuna mtu alikuwa anamkumbuka, hakuna. Sasa hii kwa sababu nimeng'ang'ana, ako nyumbani, hata kama ako kwa hiyo nyumba yake hiyo, But what I'm happy about that my mom is at home na she is at peace. So yeye niliongea na yeye na nikamwambia sikuwe na wasiwasi, mimi niko sawa. By the way, hata sikumwambia, mimi nilimuuliza tu about the issue ya huyo msichana venye ni, lakini sikumwambia kwamba huyo msichana ameniibia, because ningemwambia huyo msichana ameniibia ingekuwa stress nyingine tofauti. Na my mom ni yule ambaye maisha yake iko between a very thin line. Any anxiety, any stress, any shock inaweza mweka ICU. So nilimwambia tu ni sawa, na ni vile tu niliweza kumwachilia. Alikuwa anasema kazini yake, nilimwambia alikuwa anasema kazini yake mwingine ako hapa Nairobi, so alienda kwa huyo kazini yake ako hapo, but nikipata pesa nitampatia arudi nyumbani. Mamangu akasema it's okay. Juu singemwambia huyo msichana aliniibia. Auntie nimemuuliza, yeye amesema yeye hayuko kwa hiyo plan. Hata yeye sasa ndiye amekasirika zaidi, anamtafuta. So alijaribu kumpigia msichana kushika, but I'm tracing phone. Ubaya sasa simu ya Katululu kufuatilia ni ngumu, labda through GPS tracker, ambayo hiyo sasa ndio nilikuwa nimekuambia lazima wale maafisa ndio waanzishe na wapeleke kwa Safaricom, then wapiniwe hiyo namba penye iko. But for them to start that, anyway, that's my story with them. I will have to know what to do ndio hiyo kazi wakaweza kuanza. So my people, continue being with me, continue being of support, continue praying. I know the way things are, some people might think that this is a joke. Some people might say that this is just a content. That is okay for those who are saying it's a content. But there's a life that touches me directly. So I'm looking for that money. Once I get it, the officers are going to start the investigations. Wataenda kwa Safaricom, wa trace, na wakisha trace, najua watampata penye yako. I know she's just a girl who was lied to. Alidanganywa. Alidanganywa. But all in all, I bless the Lord that I'm alive. I bless the Lord that I'm stronger than I was yesterday. I bless the Lord that I am expectant than I was yesterday. Because God has a reason why everything has to happen the way it has happened. So may God bless you, my people. Thank you for the support. Thank you for the kindness. Thank you for the good gestures. Imagine, for those who love me, I love you too back. For those who support me, one day, one time, you will need my support, and I will render it without a pay. God bless you, my people. God bless you so much. Shalom.